Anafika pale anaonyesha uungu wa Mungu na utisho wa Mungu. Musa anaambiwa na Mungu na kwamba iweke fimbo chini, amuonyeshe fimbo, ile fimbo anaiweka chini inatokea kuwa nyoka. Lakini sikiliza, nyoka yule anatokea, lakini Farao bado kiburi chake kipo pale pale, lakini Farao nguvu yake iko pale pale, lakini Farao mamlaka yake iko pale pale. Anaita wachawi wake, anaita wakuu wake wenye namna ya imani kama ulionayo, wenye namna ya nguvu kama ulionayo, tena wale wale ambao uliona kwamba unaweza ukawashinda, wanakuinukia kwa nguvu ya ajabu, wanakuinukia namna ya kukupiga na kukuteketeza na kukuangusha zaidi katika mapigo aliyokupiga, wanazidi kukupa mapigo makubwa. Sikiliza, hakuna namna ya kuleta suluhu, hakuna namna ya kuleta amani kwenye maisha yako kama una uwezo wa kukaa chini ya Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli ana nguvu, Mungu wa Israeli ana mamlaka, Mungu wa Israeli ana mamlaka, ana uwezo wa ajabu. Tulia chini ya Yesu Kristo, tulia chini ya mamlaka na nguvu ya uwezo wa Yesu Kristo. Ndiye anayeweza kutenda mambo makubwa. Wakati Musa amefika kwa Farao, sikiliza kilichotokea. Musa akaweka fimbo chini, alipoiweka ikatokea nyoka. Ilipotokea nyoka, Musa akaita wachawi wake, wakaweka mafimbo yao, wakaweka mafimbo yao. Majoka yakatokea mengi kuliko yale ya Musa. Sikiliza.